Ni saa 1 kamili usiku kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hakuna tena kiti kilichokuwa wazi, yani ni full house.
Big match for Simba SC.
Usiku ule uwanja wa Benjamin Mkapa uligeuka kuwa Signal Iduna Park, ambao ni uwanja wa Borussia Dortmund. Usiku ule Simba wakiwa na kauli mbiu ya do or die wakaandika historia ya kutopoteza mchezo hata mmoja, tena wakiwa nyumbani kwenye hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Ni usiku ambao 4231 ya mwalimu Florent Ibenge kwenda kumezwa na 433 ya mwalimu Patrick Aussems. Ni mechi ya machozi, jasho na damu. Katikati ya dimba la AS Vita Club wana mwanamume mmoja, jezi nambari 8 mgongoni, miguu yake ni ya Italy na maamuzi yake ni ya Brazil. Aliitwa Fabrice Luamba Ngoma, fundi kweli kweli. Mapema Kazadi Kasengo anawatanguliza AS Vita Club. Presha inaongezeka nje ya uwanja, lakini wanaume 11 wa Simba hawakukubali kabla ya mapumziko tu. Mohamed Hussein anafanya ubao usomeke moja moja. Simba wanaamua kuvaa uhalisia wao. Alikufa Al Ahly akiwa na kikosi chenye thamani ya zaidi bilioni 80. Ni kina nani hao? AS Vita Club. Mpira unapigwa mwingi kweli kweli kwa kushambuliana. Basi Benjamin Mkapa inapata ladha kamili ya mchezo. Baada ya maarifa ya Fabrice Luamba Ngoma yanashindwa kufanya kazi mbele ya Mzamiru Yassin, akili ya Nelson Munganga ikaya kufikirika mbele ya James Kotei ni do or die. Mungu aendelee kubariki ubongo ule wa Patrick Aussems na zile sabu za Emmanuel Okwi, Mzamiru Yassin, James Kotei nendeni nje, Haruna Niyonzima, Hassan Dilunga na Rashid Juma ingieni ndani. Unawezaje kumtoa kiungo mkabaji kwa dakika zenye mashambulizi kama zile? Aussems hakujali. Niyonzima na Chama wanacheza juu kama double eight. Rashid Juma anatembea sana kule kushoto. Haruna Niyonzima aliingia na sura ya Luka Modric. Aliutawanya mpira atakavyo. Alichukua timu kutoka chini na kuisogeza juu. Mpira ulikuwa unamtii. AS Vita Club usiku ule hawakuona dawa kwa mtoto wa Gisenyi. Basi Zana Coulibaly na John Raphael Bocco wanatembea sana kulia. Bocco anapiga pasi moja hatari. Niyonzima anauacha mpira na unamkuta mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama. Chama akafanya kama Andres Iniesta kwenye fainali ya kombe la dunia pale Afrika Kusini. Kilichobaki baada ya hapo ni historia tu. Mnyama yule robo fainali ya CAF Champions League. Siku zimetukimbia sana. Yuko wapi Clatous Chota Chama? Yuko wapi John Raphael Bocco? Lakini pia yuko wapi Hassan Dilunga? Ama kweli siku zimetuacha.
Out there's Bocco, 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 Simba, Simba, can they get a goal? Oh, it's in the back of the net! They've got it! The Tanzanian champions have scored! What a goal!